Nairobi.
Mahakama ya Kiambu imemwamuru wakili Asa Nyakundi anayekabiliwa na shtaka la kumpiga risasi na kumuua mwanawe wa kiume asikanyage kwake nyumbani hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Nyakundi anadaiwa kufanya kosa hilo Machi 17 mwaka huu nyumbani kwake katika eneo la Muthaiga. Mark Namaswa anaarifu.
Wakili Asa Nyakundi kwenye mahakama ya Kiambu akifika mbele ya hakimu mkuu Bosibori Nyang'ena kwenye kesi inayohusiana na mauaji ya mwanawe Joseph. Hakimu wa mahakama hiyo akiamuru kuwa Nyakundi asikaribie kwake nyumbani kwenye kipindi chote cha kesi.
And you shall never go near your family. You shall never go near your family until this case is done.
Upande wa utetezi wake ukiongozwa na wakili Cliff Ombeta ulijizatiti aachiliwe kwa dhamana nafuu kwenye kesi ambapo anakabiliwa na mashtaka ya kuua bila kukusudia.
I have noted the time spent in hospital and the monetary expenditure that may have been incurred. I have also noted that he is an officer of the court.
He shall be accompanied by officers from Muthaiga so that he can be able to just keep his personal effects.
Wakili Nyakundi anakanusha mashtaka yanayomkabili. Mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au shilingi 300,000 pesa taslimu. Kesi yake itatajwa tarehe 10 mwezi Mei na kusikizwa tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu. Mark Namaswa, KTN News.